Neno la Mungu limekuja leo kukuponya. Yesu atakuponya kupitia neno hili, kwamba ukiomba neno lolote kwa jina lake, yeye atakuponya. Kwa jina lake Yesu atafanya. Hakuna neno gumu, kama tulivyosoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 37, amesema kwa maana hakuna neno gumu linalomshinda yeye. Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu jamani. Kwa Mungu hakuna gumu. Ugumu upo kwetu kwa sababu tunamkatia tamaa Mungu wetu. Tunamkatia tamaa Mungu. Mwingine anasema mpaka niende Mungu nikaombe lini? Mungu wetu hawai wala achelewe. Weka imani kwa Bwana Mungu wako leo ili Mungu akupe faida. Ndugu yangu, unapata hasara kwa sababu umechukua Mungu mgeni umeweka. Mganga leo anachukua cha kwake. Na maana wewe mtu aweza akakupa faida wewe alafu yeye asipate faida. Atakuwezeshaje wewe wakati na yeye anataka faida? Kwa lazima wewe utafanya kwa jasho, utateseka, utachomwa na jua la saa 8 la saa 6, lakini pesa ile inapopatikana ina maana yeye naye anaichukua katika ulimwengu wa roho. Anaichukua, na ndio maana kila unapopiga mahesabu unaona pesa imepungua. Kila unapopiga hesabu unaona upati mafanikio, unaona ukui. Kila siku mtaji ni huo huo 10,000, haipandi hata 15,000, ni huo huo, ni kwa sababu na yeye anachuma. Lakini Mungu wako atakupa mafanikio, atakupanda. Anasema kwamba Mungu akiwa juu yako, ni nani atakayesimama juu yako? Ni nani atakuwa katikati yako? Ina maana kwamba Mungu akikupandisha, hakuna atakaye kushusha katika biashara yako. Hakuna atakayechuma ulete kwenye biashara yako. Atakuwa hakuna mtu atakayechuma bukula kwenye biashara yako, kwa sababu umemwita Mungu wa majeshi ambaye anatawala katika biashara yako. Umemwita Mungu wa majeshi ambaye anatawala katika familia yako. Umemwita Bwana Mungu wa majeshi anatawala katika ndoa yako. Kwenye elimu yako umemwita Mungu. Mnaenda mnatundikwa, mnakalishwa vigoda kwa sababu mnataka kufaulu, mnataka kupandishwa vyeo. Yesu akikuinua, nyota yako haiwezi kushuka. Akikuinua hakuna mtu akushusha. Lakini unapandishwa leo na mganga, kesho tena unafukuzwa kama mbwa. Ni kwa sababu hukuenda kihalali. Ni kwa sababu uliitia Mungu mgeni ambao Mungu akupendeza nao. Liitie jina la Bwana Mungu wako leo. Tuiache miungu migeni, ndugu zangu. Tuache kuwatumia wanadamu. Mungu, kuna mwimbaji mmoja amesema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Neno la Mungu linasema kweli, Mungu amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Ya nini upate laana ndugu yangu? Ya nini ulaaniwe uzao wa tumbo lako? La nini lilaaniwe kapu la unga wako? La nini ulaaniwe mfuko wa kutunzia fedha zako kwa sababu ya kumtegemea mwanadamu? Kama nilivyosema kwamba waganga nao wameumbwa na Mungu mwenyewe. Yeye ni Mungu wa miungu yote. Yeye ni Mungu wa watu wote. Yeye ni Mungu wa viumbe vyote. Yeye ndio tutakuwa tumwangalie. Yeye ndio tutakuwa tumtazamie. Ikiwa una tatizo kwenye ndoa yako, mtazamie Mungu muweza wa yote, kwa maana amekupa mamlaka mahali hapa. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, neno lake ni la kweli. Amesema katika Yohana sura ya 14 mstari wa 13, ukiomba neno lolote kwa jina lake atalifanya. Umepewa mamlaka mahali hapa kwamba unapoliitia jina la Yesu Kristo, unapomwitia Yesu kwenye jambo lako ambalo unaona ni zito, limepita akili zako na fahamu zako, Yesu analifanya kwa sababu umelitaja jina la Yesu Kristo. Litaje jina la Yesu Kristo kwenye ndoa yako. Litaje jina la Yesu kwenye biashara yako leo. Yesu atafanya, Yesu atatenda kile ambacho unataka akifanye leo. Unataka akupe faida, litie jina la Yesu Kristo. Toa hiyo ilizi sasa ambayo umeiweka, uondoe huo Mungu mgeni ambao umeweka leo kwenye familia yako. Umeleta ilizi, ilizi umeambia kwamba italinda biashara yako, italinda familia yako, italinda mke wako. Mlinzi ni Mungu mwenyewe, ndugu zangu. Anasema kwamba nyumba ambayo hailindwi na Mungu, yule ailindaye afanya kazi bure. Ina maana kama nyumba yako Mungu hatailinda, hata kama ukiweka walinzi 70, hata kama ukiweka mamia ya walinzi, kama Mungu hayupo hapo, kwa kweli wanaokesha wanakesha bure, hakuna chochote kinachofanyika. Lakini Mungu wetu ndiyo mlinzi. Ukilitia jina la Bwana Mungu wako, hata kama ukiwa mbali, unamwitia Bwana Mungu wako, analinda mashamba yako huko mbali, analinda mke wako, hata kama uko kazini, mke wako analindwa na Mungu, watoto wako wanalindwa na Mungu, mume wako huko kazini analindwa na Mungu. Mungu wetu ndiyo mlinzi peke yake, hakuna mwingine. Na ndio maana leo tunaambiwa katika neno hili kutoka Mwanzo, tumeongozwa na neno kutoka Mwanzo sura ile ya 35 na mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Anasema watu wa Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake, ileteni miungu migeni, iondoeni miungu migeni. Tuitoe miungu migeni, ndugu yangu, ambayo haituletei faida, zaidi inazidi kutudidimiza, zaidi inazidi kuwafilisi watoto wetu, zaidi ya kufanya unafeli mitihani kila siku, zaidi ya kufanya kila siku unaingia kwenye madeni unakopa, biashara yako haifanikiwi, kila siku unakopa, kila siku huku unakopa, kwa mama Mwajuma unakopa, kwa nani Unadaiwa kila mahali, watu wanagonga asubuhi, anagonga jioni, wanakudai. Mwenye sijui nini anakudai, kila mahali unadaiwa. Ndugu yangu, liitie jina la Bwana Mungu wako leo. Yesu ataondoa madeni. Yesu ataondoa kila roho ya madeni ambayo imepandikizwa ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya elimu yako. Mungu ataondoa, ila ukilitaja jina la Bwana Yesu, ukilitaja jina la Mungu jioni ya leo, atakufungua na vifungo vyote. Ukiondoa miungu migeni ambayo mnatembea nayo, kama ni ilizi iondoe leo, kama ni mizizi mmechimbia kwenye nyumba zenu ondoeni. Kama nimesema kwamba unaweza ukaweka walinzi kwenye nyumba yako, lakini kama Mungu hayupo kwenye hiyo nyumba, hata kama huyo mlinzi anafanya kazi bure, anayelinda ni Mungu, anayewalinda kazini ni Mungu, anayelinda familia yako na watoto wako ni Mungu peke yake. Hizo ilizi hazina kazi yoyote katika majumba yenu, kwenye mapochi yenu, kwenye mikoba yenu, haifanyi kazi yoyote. Mungu amesema amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu. Waganga wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo tutakuwa tuliamini jina la Bwana Mungu wetu, tumepewa mamlaka ya kulitaja jina la Yesu. Ni kipi kinachokusumbua ndugu yangu? Kinachokushinda leo wewe? Yesu amesema katika Luka sura ya kwanza mstari ule wa 37 kwamba hakuna neno linalomshinda Mungu. Hakuna gumu linalomshinda Mungu. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani, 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 uzima unapata. Kwa imani yote yawezekana kwa imani.
Haleluya.
Ndugu yangu, yote yanawezekana kwa imani.
Amen.
Ukiliamini jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, huyu mwanaume wa ajabu ambaye umesikia anaponya wengi.
Amen.
Umesikia watu walikuwa wakilemewa na shida, Yesu akawaponya. Yesu akawatua mizigo yao ambayo ilikuwa ikiwalemea. Hata wewe anaweza kukuyatua leo. Hata wewe anaweza kuondoa shida ambayo inakusumbua katika ndoa yako, katika biashara yako, katika elimu yako, katika mahusiano yako. Mungu anaweza kuingilia katikati leo. Ukiliamini jina la Yesu, ukiamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako, ukiamini Yesu pale msalabani alipokufa akasema yote yamekwisha, ni kwamba kwako yote yamekwisha. Kwa maana Yesu amesema yote yamekwisha. Tambua kwa kuziachiwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kutemewa mate, kwa kutukanwa, ili kwamba wewe uwe na uzima wa milele. Ya nini leo uteseke ndugu yangu? Wao wenzetu wa mitandao wanasema kwa nini uteseke? Watu wa Yanga wanasema kwa nini uteseke? Lakini Yesu naye anasema leo, kwa nini uteseke na shida zako? Kwa nini uteseke na matatizo? Kwa nini uteseke na ndoa yako?
Joy, joy.
Yesu anaweza leo. Yesu atakushindia leo. Yesu atakufungua. Yeye ni zaidi na zaidi. Yeye anafanya zaidi ya watu wanavyofanya. Kama vile mtoe baba wa duniani, sisi wazazi tunatamani kuwapa watoto wetu vitu vilivyo vyema. Yesu ni zaidi, kwa sababu yeye ndo ameviumba vyote hivi. Atakupa zaidi na zaidi, ndugu yangu. Mwamini huyu Yesu. Kipi ambacho kinakuzuia usimwamini huyu Yesu? Kwa maana alikufa kwa ajili yako. Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 na ule mstari wa 16, nitampa mtumishi aweze kusoma kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16.
Produce. Tulia tu. Tulia wewe. Mpandishe mtoto juu.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunaona ni pendo la namna gani hili. Yesu anakupenda ndugu yangu. Wapo wengi mmejikatia tamaa, mmejikinai nyinyi wenyewe, Mnajipeleka machinjoni nyinyi wenyewe kwa waganga, mnajipeleka machinjoni kwa miungu, mnajipeleka kwa mizimu, mnajipeleka huko kwa wakina Kolelo, si kwa kina nani, mnajipeleka huko ndugu yangu. Ni kwa sababu umejikinai, ni kwa sababu umekata tamaa. Lakini leo nakutia moyo katika Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakutaka tupotee, na ndio maana alimtoa mwanawe wa pekee ili kwamba yeye afanyike sadaka, ili kwamba yeye afanyike uponyaji wa mimi na wewe. Maana kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona, tumepona magonjwa yetu, tumepona shida zetu, tumebeba mizigo yetu ambayo ilikuwa imetulemea. Yesu ameibeba yote. Yesu anakupenda ndugu yangu. Yaweza kuwa ulikuwa unalijua hili, yaweza kuwa ulikuwa hujui hili, lakini Yesu alikufa kwa ajili yako. Mungu alitupenda, ndio maana akaamua kumtoa sadaka mtoto wake wa pekee, kwamba wewe utakapomwamini huyu Yesu usipotee, bali uwe na uzima wa milele, bali uwe na uzima wa milele. Ndugu yangu, kipi kinachokuzuia sasa usimwamini huyu Yesu? Je, ni marafiki zako? Je, ni vitu mbalimbali ambavyo unaviabudu kuliko huyu Yesu? Geuka leo, mgeukie huyu Yesu. Leo atakuponya, leo atakufungua katika vifungo vyote, atakuponya na magonjwa sugu ambayo madaktari wameshindwa. Yeye ni daktari wa madaktari wote. Leo atakutibu vyote vile ambavyo havitibiki. Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, Yesu alimponya, na wewe atakuponya zaidi. Inaweza kuwa ni mwaka mmoja, inaweza kuwa ni zaidi, lakini kama Mungu alitolea mfano tu, Mungu anaweza. Wapo waliosumbuliwa miaka 38, wengine miaka 35, wengine miaka 5. Mungu anafanya zaidi, hata kama ni miaka zaidi na zaidi. Toka kuzaliwa kwako na tatizo, Mungu wako atakufungua utakapoweka imani. Utakapoweka imani na jina la Yesu, utakapoweka imani kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako ili kwamba uwe na uzima kisha uwe nao tele, basi leo Yesu atakufungua. Ndugu yangu, tumwamini huyu Yesu, tuachane na hiyo miungu migeni ambayo tunaishikilia, miungu ambayo haina faida, miungu ambayo inatunyoa na kutukandamiza. Ndio maana tunaumwa, mara leo baba, mara kichomi, mara jicho, mara sijui mguu, mara sijui kitu gani. Leo vichomi vyote vinakaushwa kwa jina la Yesu. Leo vinaondoka leo, ukiliamini jina lipitalo majina yote. Ukimwamini huyu Yesu, miguu kuwaka moto inaacha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu anaweza kuponya, Yesu anaweza kuokoa, Yesu anaweza kufanya yote, ili mradi uweke imani. Weka imani kwake leo, weka imani kwake Yesu Kristo. Vua hiyo ilizi ambayo umeshikilia ndugu yangu, vua ilizi kwenye hiyo mikoba, toa huko kwenye ofisi yako, toa huko mahali nyumbani kwako, toa kila mahali maeneo ambapo umeweka ilizi ambayo ni ulinzi. Mlinzi ni Yesu Kristo, mlinzi ni Mungu mwenyewe ambaye anaweza kulinda, Mungu wa majeshi, Mungu atulindaye, Mungu anayetulinda kila mahali tunakotembea, yeye ndiye anatulinda. Umetembea na pikipiki mwaka mzima au na bodaboda, unalindwa, hujapata ajali, ni kwa sababu Mungu mwenyewe amesimama. Si kwamba wewe ni dereva mzuri ambaye unaendesha vizuri, umeshika alama za barabarani, bali ni Mungu mwenyewe ambaye amefanyika dereva kwako, amefanyika mlinzi kwako, amekulinda. Ni yeye peke yake, hakuna mwingine. Leo tumwamini yeye, tuache hiyo miungu migeni. Kwa wale ambao mmeliamini jina la Yesu Kristo, Yesu atafanya makubwa ndani yako, atafanya mengi makubwa ya ajabu na ya kushangaza. Kwa maana mtenda miujiza ni yeye Yesu Kristo, anayeponya ni yeye, anayefungua ni yeye, anayekausha vitu vyote ni yeye peke yake, hakuna mwingine. Leo weka imani yako kwa Yesu Kristo. Uko tayari kumpokea Yesu? Baba Yesu anagonga hodi mlangoni. Vijana wote wa kike na wa kiume ambao mnasikia sauti hii, wengine mnasema bado mnakula ujana. Wakati wa wokovu ni sasa. Vijana mnaosikia habari ya huyu Yesu Kristo, wokovu ni sasa. Mwache kuvuta bangi, mwache kuvuta sigara, mwache madawa kulevya, mwache kusokota denge, mwache mambo ya ajabu ambayo hayampendezi Mungu. Mgeukieni mwana Mungu wenu. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 119 na ule mstari wa 9. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 9.
Kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 119 na ule mstari wa 9 inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akifuata neno lake. Narudia tena, Zaburi 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Kwa kutii na kulifuata neno lake. Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu anasema kwa maana jinsi gani kijana aisafisha njia yake kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Lakini leo vijana mmemwacha mbali Mungu. Mmemgeukia kunywa bia tamu. Mmemgeukia huyu sijui kula ujana maisha yenyewe mafupi. Ndio mmemgeukia huyo. Mmemwacha Bwana Mungu wenu. Lakini katika Zaburi ya 109, 119 mstari wa 9 asema jinsi gani kijana aisafisha njia yake ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yako kijana ambaye unasikia sauti hii. Yesu Kristo ndiyo njia. Yesu Kristo ndiye Bwana. Yeye ndiye anayekuangazia na kumulikia katika ujana wako. Unatakiwa kumgeukia Bwana Mungu wako. Leo vijana mmekuwa sio watii kabisa. Mnaita wazazi wenu wazee, sijui mnaita madingi, sijui mama zenu mnaita mama, sijui nini bi mkubwa. Mmekuwa mmekosa utii kwa sababu mnashindwa kulifuata jina la Bwana Mungu wenu. Mnashindwa kumtumikia Mungu, mmekosa utii. Ni kwa sababu mmefuata mambo, mnasema kwamba mnaenda na mambo ya utandawazi. Ndugu yangu, nenda na utandawazi wako ukiwa umempokea Yesu Kristo, ukiwa unalitii jina la Bwana Mungu wako, ukiwa ukilifuata neno la Mungu wako, ukilifanya kwamba liwe taa na mwanga wa maisha yako katika ujana wako, kwamba mwalike Mungu wako akupeleke katika ujana wako. Ujana nimeambiwa ni maji ya moto. Ni kweli mtaoga katika maji ya moto mtachubuka, kwa sababu mnapanga mabinti vijana wa kiume, unakuta una mabinti kibao, una Mwajuma, una Eliza, una sijui nani, wote unawapanga kama mafungu ya nyanya. Unajua Jumatatu unakutana na fulani, Jumangapi unakutana na fulani. Ni kwa sababu umeshindwa kulifuata jina la Bwana Mungu wako. Lakini kama ukilitii jina la Bwana Mungu wako utakuwa na binti mmoja. Lakini leo mnamiliki wa mabinti wa watu wadogo, mnamiliki zaidi ya watano, mwingine mtu mmoja zaidi ya mabinti watatu. Mabinti wa kike nao mnamiliki vijana wa kiume zaidi ya watatu. Unawapanga tu, leo Jumanne naenda na fulani, leo Jumanne naenda kwa fulani, leo Jumatano sio Alhamisi, Jumapili uko na fulani. Ndugu yangu, neno la Mungu nasema kwamba jinsi gani kijana isafisha njia yake kwa kutii na kulifuata jina la Bwana Mungu. Ukilitii na kulifuata jina la Mungu, Mungu atakuongoza katika njia iliyo sahihi. Ni kweli tunafuata akili zetu, ni kweli tunaenda na utandawazi, ni kweli tunafuata mambo ya utandawazi, mambo yanatupotosha. Tumekuwa tumemwacha Mungu, tumemwacha Mungu mbali, na ndio maana tumekuwa sio watii, tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu wetu. Tugeuke vijana ambao mnasikia sauti hii, vijana wa kike na wa kiume, geukeni ndugu zangu, mgeukieni Bwana Mungu wenu katika ujana wenu. Mungu ataubariki ujana wenu, atautia nguvu ujana wenu. Msikubali kumilikiwa na shetani ndugu zangu. Mnakuwa wazinzi kwa sababu mnamiliki wabinti zaidi ya watatu. Kibinti wa kike unamiliki vijana wa kiume zaidi ya watatu, unawapanga hao wote. Ndugu zangu, tugeuke, na si mabinti tu, hata wamama watu wazima, mnawamiliki wa baba zaidi ya watatu. Mmewaacha waume zenu ambao wameoa, mnakaa kwenye ndoa, mnawaacha, mmesema vidumu, sio mnabeba ndoo na vidumu. Ndugu zangu, tuache, tulifate jina la Bwana Mungu wetu, tuwe watii kwa waume zetu. Wewe mwanaume nao uwe mtii kwa mke wako. Ndugu zangu, tuheshimu neno la Mungu, tuheshimu sheria ambayo Mungu ameiweka katikati yetu. Tuweke sheria yetu ambayo Mungu ameiweka katikati yetu, tutii neno lake, tusijipatie mambo ya dunia. Ndugu yangu, katika dunia sisi ni wapitaji, tunapita ndugu zangu, tunapita katika ulimwengu huu. Tunatakiwa tutengeneze njia ambayo tunaenda mbele, kule mbele. Mungu amesema wazinzi hawataingia katika ufalme wa Mungu, waongo hawataingia, waasherati hawataingia. Kwa hiyo tuache njia mbaya ambazo hazimpendezi Mungu. Wewe baba ambaye umeoa, tulia na mke wako. Wewe mama ambaye umeolewa, tulia na mume wako. Wewe kijana, kama unataka binti mmoja, tulia na binti mmoja. Wewe binti naye tulia na kijana mmoja. Ya nini mnatapatapa? Mnabeba vijana, mtu unamiliki mtu mmoja, unamiliki vijana watatu. Mtu mmoja kijana unamiliki mabinti watatu. Tunaelekea wapi ndugu zangu? Na ndio maana tunaingia kwenye magonjwa ambayo hata hayafai, kwa sababu yule watatu unapomwacha, labda hujamuona, hujaona naye wiki nzima, hujaona naye mwezi mzima, na anamtafuta mtu mwingine. Haya, kule amechukua magonjwa, mnaambukizana namna hiyo. Ndugu zangu, tutulie, tuwe watii, tuache uzinzi, tuache dhambi, tumtumikie Bwana Mungu wetu. Hiyo nayo ni miungu migeni pia ambayo Mungu haipendi. Mungu hapendezwi na uzinzi. Mungu hajasema tumiliki watu zaidi ya watano. Mungu hajasema tumiliki watu zaidi ya watatu. Mtu mmoja unamiliki wanaume watatu, mtu mmoja unamiliki wanawake watatu. Kweli ndugu zangu, tuache, tugeuke, tumgeukie Bwana Mungu wetu. Kama tunavyojua kama sisi katika ulimwengu ni wapitaji. Wangapi wanakufa? Wangapi tunazika, tunawalilia?
Tuna hao wanatufundisha kwamba katika ulimwengu huu sisi ni wapitaji, sio wakaaji. Tunataka tutengeneze njia na Bwana Mungu wetu. Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuingia mbinguni. Na ukitaka kufuata Yesu Kristo, fuata njia zake. Yeye hapendi dhambi, anataka utakatifu, anataka tukae katika mstari ulio sahihi. Tuache miungu migeni, tuache kutenda dhambi, tuache uongo, tuache uzinzi, tuache wizi, tuache uongo, tuwe watii jamani, tuwe wanyenyekevu na uaminifu. Sasa hii uaminifu haupo. Mume amwamini mke wake, mke wake amwamini mume, baba naye amwamini mtoto, mtoto naye amwamini baba yake. Yaani hatuaminiani wote, hatuaminiani, ndugu kwa ndugu hatuaminiani, kwa sababu usaliti umejaa. Ni mambo ya ajabu haya. Ndugu yangu, tuache hizi dhambi, kwa sababu katika ulimwengu sisi ni wapitaji. Hatujui siku wala saa ya kuondoka hapa ulimwenguni. Inaweza kuwa ni leo, kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu. Mungu anaamua ni nani anamhitaji na muda gani na kwa muda gani na kwa saa gani na kwa nini. Yeye ndo ameifumba hii siku, mimi na wewe hatuifahamu. Lakini kama hatuifahamu, tunatakiwa tuwe na maandalizi mazuri, tujisafishe njia zetu zote, kwa mawazo, kwa maneno, tujisafishe. Tumwambie damu ya Yesu nitakase, takasa mawazo yangu, takasa maneno yangu, takasa matendo yangu. Matendo ni mengi. Mwingine anasema ukimwambia una dhambi, anasema nimefanya dhambi gani? Haijui dhambi ambayo ameifanya, lakini unamiliki simu kubwa. Kila siku unaangalia mambo ya ajabu, unaangalia wanawake waliochezesha viuno, unaangalia sengeli, si unaangalia vitu gani? Hakuna siku ambayo unahubiria watu habari njema ya neno la Mungu. Unaangalia mambo ya viuno, sijui kamati ya chini ndio unaziangalia. Watu wanaocheza na utupu mitandaoni, hao ndio mnawaangalia. Mnatoa fedha zenu kwa kutoa mabando, kwa kuangalia mambo ya ajabu ambayo hayampendezi Mungu. Hiyo nayo ni dhambi, kwa sababu unapoangalia picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii, unatoka kwenye uwepo, unaanza kuvuta hisia ambazo hata hazipo, unatoka kabisa kwenye akili yako. Hiyo ni dhambi, kwa sababu unaangalia kitu ambacho hakipo hapo, unafanya dhambi. Vijana wengi mmeangukia kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Kila siku bando likiisha unasema labda kweli mtu huyu anaangalia kitu cha maana, lakini mnaangalia picha za ngono, mnaangalia picha za utupu za wanawake wamepiga humo, wanaume walioanika six pack nje, ndio hao mnawaangalia. Ndugu zangu, mwangalieni Bwana Mungu wenu ambaye amewapa uzima, ambaye yeye anachukua roho na nafsi. Huyo ndio utakuwa kumwogopa na kumtumikia. Tukizisafisha njia zetu zote, ndugu zangu, kwa sababu hatuna appointment na Mungu. Kuna mtu anajua lini anakufa, kuna mtu anajua nani anaondoka? Hakuna. Lakini tunatakiwa tujiandae nyakati zote, kwa sababu katika ulimwengu huu mimi na wewe ni wasafiri. Tunasafiri wakati wote, tunabeba mabegi. Unaweza ukatoka nyumbani kwako ukafia hapa, ukatoka nyumbani kwako ukajikwaa mahali ukaanguka. Wewe ni msafiri. Kifo kinaweza kukuta mahali popote, iwe ni ofisini, iwe ni kazini, iwe ni darasani, iwe ni sehemu yako ya kazi. Kifo kinaweza kikubeba, lakini uwe mwandaaji, uwe unajiandaa wakati wote kwa kujiosha dhambi zako ambazo unazifanya, kwa kutazama kupitia macho yako, kwa sababu macho nayo yana tamaa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 27 na 28, macho yanatamani, macho yanapoangalia yanabeba picha. Hii ni kama kamera. Unapoangalia hizo picha za ngono, ukienda kwa mke wako, mke wako umuone, unaona ule uliomuona kwenye mtandao, unamuona ule uliomuona kwenye mtandao, kwa sababu kuna kamera ndani ya macho yako. Kuna kamera ambazo zimechukua picha. Ulipomwangalia mtu mwenye six pack, hata ukiwa na mume wako unamwangalia ile six pack ndio inakuja. Wewe angalia kwenye mitandao ya kijamii, unaonyesha kule ndio unaiangalia ile. Unaona yale unamwekea mume wako pale kwenye six pack, ndio unaisogeza six pack ile unaiweka pale, kwa sababu jicho lako lina kamera, limeshachukua ile kamera ambayo uliiona kule. Tutaenda kusoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na ule wa 28.
Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo, mstari wa 27 na 28, Mathayo sura ya 5. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Narudia tena, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Amen.
Haleluya. Umeona kwamba jicho linavyofanya dhambi. Anasema kwamba mmesikia kwamba msizini. Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa jicho la kutamani Amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Tunaona jicho lina tamaa. Unapomwona mwanamke ana shepu anasema umbo namba 8, sijui wengine mnaitwa chura, ndio mnavyoitwa majina. Ni kwamba jicho linapo mwanaume yule anapoangalia ametamani, anapomtamani amekuwa amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ni wangapi ambao tunazini nao? Ni wengi, wengine kwenye mitandao ya kijamii, wengine kwa kuwatamani tunapowaona wanapita. Ni wengi sana ndugu zangu, ni wengi. Wanawake wamewatazama wanaume wangapi? Wanaume nao wamewatazama wanawake wangapi ambao tumezini nao kupitia macho yetu, tulipowatazama kupitia kamera za macho yetu zimetazama watu wengi, wale waliopishana nao, wale waliotazama kwenye mitandao ya kijamii ni wengi. Ndugu zangu, tunatakiwa tutubu dhambi hii kwa kumaanisha kuiacha. Tutubu dhambi zetu zile tunazozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kuona, hata kwa kusikia. Wakati mwingine kuna mtu ananena maneno mapotofu machafu ambayo hayana utukufu mbele za Mungu, lakini wewe umetega masikio yako unasikiliza. Ina maana unaposikiliza umesikia dhambi, umesikia uovu, masikio yako yamesikia, umesikia singeli, unasikiliza pale. Ina maana na wewe ni dhambi, kwa sababu unafika mahali na wewe unaanza kuimba, ni dhambi tayari umefanya. Ndugu zangu, tuache, tutubu dhambi hii kwa kumaanisha kuiacha. Tujisafishe muda wote, kama alivyosema mwenyewe katika kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza na ule mstari wa 16. Kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza na ule mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema kwenye Isaya sura ile ya kwanza na mstari wa 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Amen. Watoto,
Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Ni Mungu mwenyewe anasema na mimi na wewe jioni leo kwamba tujioshe, tujitakase, tuache kutenda mabaya, tuache kutenda maovu mbele ya macho yake. Na maana ni mengi ameyaona tunayoyatenda maovu, ni mengi tunayatenda mbele ya macho yake, ni maovu yanayomchukiza. Na ndio maana amesema tujioshe, tujitakase, tuondoe uovu mbele ya macho yake, tuache kutenda mabaya. Ni mengi ambayo tunayatenda. Kama nilivyosema kwamba yaweza kuwa wewe ni mtulivu kwa mke wako, ni mtulivu kwa mume wako, lakini unazini na watu wengine kwa kuwatazama kupitia macho yako. Macho yako unapomtamani yule mwanamke, macho yako unapomtamani yule mwanaume, umekwisha kuzini nao moyoni mwako. Tunatakiwa tutubu dhambi zetu, tujisafishe, kwa sababu sisi ni wasafiri. Ndugu zangu, tujiweke tayari muda wowote, kwa sababu hatujui siku wala saa ya kuondoka. Yaweza kuwa leo hatuwezi kuiona kesho. Mungu mwenyewe ndo anaamua, kwa sababu yeye ameumba. Yeye ni Mungu wa viumbe vyote, na yeye ndo anaamua vyote. Yeye ni Mungu anayemiliki roho zetu na nafsi zetu. Yeye ndo anazimiliki na anajua nani anayemchukua. Kwa hiyo kama msafiri, kuwa kama msafiri, unabeba begi lako, vitu vyako, vifaa vyote vyako unaviweka kwenye begi tayari. Ndivyo unavyotakiwa kujiosha na kujisafisha nyakati zote. Umefanya dhambi zako mchana, unapokumbuka, kuna wakati unakumbusha kabisa kuna dhambi umeifanya, tubu hapo hapo. Unaposema kwamba nitatubu saa 6, yaweza kuwa saa 6 usifike. Unasema nitatubu jioni wakati wa kulala, yaweza kuwa jioni usifike. Ndugu yangu, tubu ni wakati wote, kila dakika, kila sekunde ambapo unatambua kwamba umekosea, umemkosea ndugu yako, umemkosea mke wako, umemkosea mtoto wako, umemkosea jirani, umemkosea Mungu wako. Tubu nyakati zote. Unapotambua umekosea, tubu, jiweke safi nyakati zote, kwa sababu wewe ni msafiri, utaitwa wakati wowote. Gari la kwenda mbinguni parapanda italia wakati wowote ule. Haijalishi utasema kwamba mimi nguo nimeacha nyumbani, nauli si iko nyumbani, haipo hiyo. Tujioshe, tujiandae nyakati zote ndugu zangu. Asubuhi jitakase, mchana jitakase, yaani kila masaa, kama vile walio wenzetu wanaomba kila masaa, na wewe ndivyo hivyo hivyo, omba toba la msamaha kila lisaa, kwa sababu usije ukajiwekezea makosa yako ukasema nitatubu jioni, alafu jioni yako usifike. Nitatubu asubuhi, asubuhi usifike. Tutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha. Kwa wewe ambaye umelisikia neno la Bwana na unataka kugeuka, ulikuwa ukitumikia miungu migeni, labda mizimu, labda ibada za wafu, hukumjua huyu mwanaume Yesu Kristo. Leo anakuita, mpokee huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu Kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nitampa mtumishi mahali hapa aweze kukuongoza sala ya toba, kama uko tayari kuanza upya na huyu Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mbarikiwe na Bwana na utakuwa mwamuzi mzuri, hutojutia kwa maamuzi ambayo utafanya kumpokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu amekwisha kuzungumza yote, na mimi kama alivyoweza kusema ya kwamba kilichobaki kwangu ni kuweza kukuongoza ile sala ya toba ya ukiri wako kumpokea huyu Yesu Kristo katika maisha yako. Ikiwa maneno aliyoyazungumza